Na ni timu gani ambayo hapa Tanzania hata ukipewa milioni 10 huwezi kwenda kuishabikia? Muulize nani wewe, nikuulize wewe, ni timu gani ambayo ukipewa hata milioni 10 huwezi kwenda kuishabikia?
Simba.
Huwezi kwenda kuishabikia Simba?
Ndio.
Mbona mwenzako ameniambia anaweza? Na mwanahabari, mwanamichezo, popote pale ulipo, nipende kukukaribisha na kukualika wakati mwingine tena tunaenda kupata habari za burudani na michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ufasaha mkubwa kabisa uliotukuka ndani ya Fad Media. Kama ilivyo ada yetu, unaweza kutupata kwenye kurasa za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza kutupata sisi Fad Media, lakini unaweza kwenda www.fadmedia.blogspot.com kwa habari zote za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nimekutana na wananchi mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, wamepiga nyuzi zao fresh kabisa za GSM. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa.
Wanakuita nani ulisema?
Naitwa Awazi Mohamed.
Awazi Mohamed. Hebu waangalie wananchi wenzako, waambie mimi ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Dar Young Africa.
Na wewe wanakuita nani?
Waniita Rajabu Mohamed.
Rajabu Mohamed. Wewe ni shabiki wa Coastal Union?
Wa Young Africa.
Ah, Young Africa.
Ndio.
Unaweza ukanitajia mchezaji mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ambao unajua huyu ni noma?
Fiston Abdulrazak.
Fiston ndio kwako mchezaji noma.
Abdulrazak. Ndio.
Ah, sasa wewe ni kwambia utaje wachezaji, umeshamsikia mwenzako anasema. Wewe uniambie ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Je, unamjua kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans?
Yanga hawana kocha mkuu bali wana kocha msaidizi.
Kwamba
Yanga hana kocha mkuu, ana kocha msaidizi.
ambaye ni nani?
Juma Mwambusi.
Ah, kumbe Juma Mwambusi ndio kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans. Ah, sasa hivi hawana kocha mkuu. Ah, wewe unaweza kunitajia wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans labda kikosi kizima unaweza kukitaja?
Nataja baadhi.
Baadhi. Kwa ufasaha kabisa. Unaweza. Twende kazi.
Metacha Mnata.
Ndio.
Lamine Moro.
Ndio.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Kibwana Shomari.
Ndio.
Yasini Mustafa.
Ndio.
Mukoko Tonombe.
Ndio.
Faisal Toto. Tuisila Kisinda. Yacouba Songne. Michael Sarpong. Na Fiston Abdulrazak.
Hao ndo wachezaji wewe unaowafahamu. Eti mpaka saizi kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara anayeongoza msimamo wa ligi ni nani?
Yanga Africans.
Kumbe Yanga ndo inaongoza. Mimi nikajua Gwambina.
Sio Gwambina, ni Yanga Africans.
Ah, kumbe nyewe kweli ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kindakindaki. Unaweza ukanitajia msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anajulikana sana maarufu, unamjua?
Ndio.
Nani?
Antonionugas.
Antonio Kumbe kweli ni mashabiki kindakindaki.
Nugaz.
Unaweza kuniambia Dar es Salaam Young Africans na makombe mangapi?
Ndio.
Ya ligi?
Ndio.
Usinidanganye. Wananchi wenzako wanakusikiliza huko. Waangalie. Wananchi tuwasikiza, atatuambia ukweli au waambie wananchi Yanga na makombe mangapi ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara?
Yanga na makombe 27 ya ligi ya Vodacom Premier League.
Ah, na makombe 20?
Na 7.
Ndio maana wanamuita bingwa, wanamuitaga bingwa? Yanga aga ni bingwa nini?
Bingwa Jangwani.
Bingwa Jangwani eti ni bingwa nini?
Yanga namuita bingwa wa kihistoria.
Kwa sababu ana makombe mengi kuzidi
timu yoyote Tanzania.
Na ni timu gani ambayo hapa Tanzania hata ukipewa milioni 10 huwezi kwenda kuishabikia? Muulize nani wewe, nikuulize wewe, ni timu gani ambayo ukipewa hata milioni 10 huwezi kwenda kuishabikia?
Simba.
Huwezi kwenda kuishabikia Simba?
Ndio.
Mbona mwenzako ameniambia anaweza? Wewe huwezi kabisa?
Ndio.
Ah, sawa. Sasa wewe mechi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni mechi gani ya Yanga ambayo ushawahi kuishuhudia kwenda uwanjani kabisa kuona Yanga anacheza huyu, ukamuona wachezaji wako umetacha mnato, ukamuona huyu anakimbia uwanjani kabisa? Mechi gani ambayo ushawahi kuiona live kabisa? Chana kwenye TV?
Yanga dhidi ya KMC.
Wewe.
Ndani ya dimba la CCM Kirumba Mwanza.
Walitoka ngapi ngapi?
Walitoka 2-1.
KMC alishinda 2-1.
KMC Yanga 2 KMC 1.
Hiyo ndio mechi ulioenda kuiona.
Ndio.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Fad Media, tumekwambia hapa kwetu sisi ni burudani. Kama ulivyoona, hawa ni watoto ambao wao wanaifahamu Dar es Salaam Young Africans na wao ni mashabiki kindakindaki, mashabiki ria ria wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona, wameweza kututajia kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wametutajia hata baadhi ya viongozi wao wa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Fad Media.
Kwa majina yetu Rajabu Mohamed, nasoma darasa la 4. Mwaka huu Simba hamchukui kombe.
Ni shabiki wa Dar Young African. Nawaambia Simba mwaka huu hamchukui kombe. Mkaroge hata mwende kwa waganga hamchukui kombe. Mkaweke ilizi uwanjani, sisi kombe tunachukua. Ushindi kwetu ni kawaida. Sio nyewe kufungwa na Ruvu Shooting. Sisi hapa Yanga daima mbele nyuma mwiko, na tunaenda kuchukua kombe la 28, tunaweka historia, tunachukua mara 5 mfululizo.